Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada, Zuena, lakini pia tupo na Diamond Platnumz. Zuena wa Diamond, naona ameamua kushow love kwa sababu Zuena mwenyewe anasema kwamba bila Diamond, kwa sababu ashakuwa video vixen kwenye nyimbo nyingi sana, ashakuwa kwenye video vixen, ashakuwa video vixen kwenye nyimbo nyingi na video tofauti tofauti, lakini hakuwahi kuwa na jina kama alivyoweza alivyoshirikishwa na Diamond akawa video vixen na akatrend kweli kweli. Diamond akampatia maisha na anamshukuru sana. Ndio maana hata kipindi kile baada ya kukutana na Diamond, baada ya ile video ya Zuena kumetoka, Zuena alilia sana akasema kwamba umenipatia maisha kwa sababu mwanzoni mimi sikuwa najulikana hivi, ila wewe umeniheshimisha. Kwa hapo tunasema kwamba ukubwa wa Diamond unaweza kuonekana, utofauti wa Diamond na wasanii wengine unaweza kuonekana. Alisha kufanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini hakuweza kutambulika hivyo kama ambavyo baada ya kufanya kazi na Diamond alivyotambulika, kila mmoja akamjua Zuena, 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 ikawa ni story kwenye mitandao ya kijamii. This time around naona dada ameamua kuonyesha upendo, ameamua kumchora tattoo Diamond Platnumz. Ameamua Zuena kuchora tattoo ya Diamond Platnumz na kuonyesha upendo, ni jinsi gani anampenda na anamkubali kweli kweli. Kuna video hapa ikionyesha tattoo ya Diamond imechorwa kwenye mkono wa kwake karibia na bega hapa kushuka chini, amechora tattoo ya Diamond Platnumz kama kumbukumbu. Ni mtu pekee ambaye amebadilisha maisha yake, ni mtu pekee ambaye amemkuza, jina lake likaongezeka na akapata thamani kubwa kubwa na zaidi na zaidi. That's why pia ameamua kusema kwamba huyu atakuwa vile kama icon, atakuwa vile kumbukumbu kwangu, itakuwa vile ni sehemu ya maisha kwamba huyu mwamba alinisaidia mimi, tulikuwa tumetoa kazi na ile video tuliotoa ikanipeleka mjini zaidi. Ni kumbukumbu tosha. Tuangalie kwanza video ambayo Zuena ameweza kuiposti, lakini pia Diamond kwenye page yake ya Instagram ameweza kuiposti kuonyesha kwamba Zuena ameonyesha kuvutiwa na mimi na akaamua kuchora video, akachora picha ya sura yangu kwenye mkono wake.
Zile mali husia usotuhusia tuli zote tukampatia tuswe ndugu lao Zuena zile mali husia usotuhusia tuli zote tukampatia tuswe ndugu lao Zuena.
Hapo kuangalia wanasema kwamba Zuena amechora tattoo ya sura Diamond mkononi kwake. Wanasema sasa Diamond akinyoa ndevu itakuwaje? Okay, wanasema kwamba anaona trend imeisha, wabongo tumeshamsahau, basi ameamua kurudi na kiki nyingine ya kuchora tattoo ya Diamond ili watu waendelee kumzungumzia. Wasema alafu Chibu Dangote atakozaje listi ya wasanii wakubwa Afrika wanaongelewa zaidi Afrika, kwa sababu kila siku lazima watu wafanye vimbwenga vya kumzungumzia Diamond. Ndio maana kila siku lazima ataendelea kuwa juu. Kwa sababu kuna watu wengi bana, nisiongee sana, ila afya ya akili ni muhimu sana. So sad. Yaani watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la akili. Ukiona mtu anafanya vitu kama hivi, basi ujiulize mara mbili mbili, huenda hayuko sawa kiakili. Sasa kwamba Zuena we akili akili jamani. Wasema mimi napendaga mwanya wake jamani, umekaa kama chapati za samli. Wasema kachola lisula lizito, wewe dada. Wasema kwamba watu wengine bana akili tu ndo huwa hawana. Mimi ni mchore Diamond wa nini kwanza? Ananisaidia nini kwa mfano? Diamond Platnumz natumaini Mama Dangote unamwamini kama nilivyomwamini mimi mama yangu. Ashraf Hakimu huyu wa Bongo. Wanasema kwamba ila mchoraji akamatwe kwanza, amemchora Diamond ambaye sio yeye. Wasema shukrani tosha kabisa jamani, napenda kutoa kwa Mparange. Okay. Wasema kwamba amebadilika sana kwa kweli Zuena, si yule wa zamani, mpumbafu. Wamemkosea mdomo, si bora hata angemchora Hakimu wa PSG na sio kumchora Diamond. Wasema kwamba ukisoma comment vizuri utajua wabongo 92% ni wachawi. Sema nini? Hawajaamua tu kuwa serious na kazi zao za uchawi, lakini ni wachawi wana roho mbaya kweli kweli. Wasema kwamba hiyo tattoo aliyoichora huyo ni simba au ni umbwa? Maana hapana, Diamond sio wa hivyo, Diamond wetu sio wa hivyo.
Unasema kwamba kwani kuna shida gani? Si ni shemeji yake kamchola. Baada ya kaka mtu kwa amefariki, Zuena akapewa mali na Diamond na sasa ameamua kumchola. Hamna shida. Wanasema kwamba Zuena soko lake limepoa, ameona arudi kwa staili ya kumchora tattoo Simba, maana watu kwa tumeshamsahau. Wimbo wa trendi sasa hivi naye pia alikuwa trendi. Wasema watu wanaomjadili huyu kiumbe pia na wao hawana kazi. Postini vitu vya maana basi jamani, sio kila siku Diamond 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 ndio nini sasa jamani. Wasema kwamba one love nimependa sana. Wasema uwe Bongo ni msimu wa tattoo. Wanasema hii nchi ni mimi sihami kabisa, uhuru umezidi sana. Kila moja na tattoo, kila moja ni tattoo. Anasema sura na sura ya Zuena zimefanana na hiyo sura aliyoichora hapo kwenye bega. Sio Diamond huyo jamani, ni Zuena mwenyewe kajichola. Wasema he, mambo yanaenda kasi kweli kweli. Sawa, tumeelewa kwa nini kachola ile kachola, ila just imagine wewe ndo BF wa Zuena alafu manake boyfriend wa Zuena alafu uko naye faraga alafu unakutana na sura ya Mondi, utajisikiaje? Kwa sababu ni star, Diamond ni star, siwezi nikafikiria kwanza kwa ubaya, taona tu kama vile ameamua kushow love, amemchora vitu kama hivyo. Wanasema hii ni kumaanisha nini? Aongezewe mamilioni au inakuwaje? Hizo pesa si angenipa mimi tu kuliko kwenda kumchora Diamond. Wanasema kwamba Zuena ameona kiki zimekata mjini, ameamua kurudi na matatu ili Diamond amzungumzie tena. Na good news ni kwamba Diamond pia ameweza kumpost kwenye page yake ya Instagram, post story, ameshow love akiona kabisa kwamba yes, kumbe Zuena bado ananikumbuka. Ameamua kuona kabisa kwamba Diamond ni mtu wa muhimu. Ni kama tu ilivyo kwa Diamond, kwa Harmonize. Unajua Harmonize pia ana tattoo ya Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye miaka yote miaka rudi atakuwa watoto wake watakuwa anamuuliza baba, hii tattoo ni ya nani? Atasema ni ya Diamond, ni mtu pekee ambaye alinisaidia hivi na hivi, ndio maana ile tattoo hakuweza kuifuta. Kama kumbukumbu kwamba Mwamba alinisaidia kipindi hicho, mimi nilikuwa sijui chochote, sijui muziki, ila nilikuwa na kipaji, lakini kwa sina mtu ambaye anaweza kanisaidia. Akawa amenishika mkono mpaka leo hii nishakuwa na pesa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo Zuena pia kwa kitu ambacho alifanyiwa na Diamond, ndio maana ameamua kumchora tattoo kama kumbukumbu kwamba ni mwanaume au mwamba ambaye alinishika mkono nikafika hapa nilipo, nikajulikana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, karibia dunia nzima ikanijua. Basi kwamba hiyo tattoo aliyochora huyo sio Simba jamani. Tuacheni matani, tuacheni utani, huyo sio Simba. Basi kwamba si bora tu angemchora hata mamake jamani, kwani lazima mchole msanii? Unafurahisha, kinakufurahisha nini mpaka kumchole msanii? Mimi kwa kweli hizo mambo siwezagi kabisa, siwezi kupretend, siwezi tena. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe kama una maoni yako, weka comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa taarifa mobu zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata update zetu za kila siku ambazo tunakuwa tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa taarifa zaidi. Ciao.